Usema katika kijiji cha Mputa tayari maafisa wanyamapori wa TAWA wako Mputa hivi sasa kushughulikia swala hilo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Kumekuwa na double standard. Mifugo inapoingia hifadhini si tu wanatozwa fidia na nyingine ni fidia kubwa, na hata wale wafugaji wamekuwa wakipata mateso. Lakini tembo wanapoenda kuharibu mazao ya wananchi, wanapoenda kuharibu nyumba za wananchi, fidia yake ni kidogo.
Toe wasiwasi Mheshimiwa Esther kwamba sisi tunachofanya ni kukemea uingizaji wa mifugo kwenye hifadhi, na niwaombe wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo ya pembezoni mwa hifadhi, tembo hawa wanaangalia ni nini ulichopanda kwenye maeneo hayo, na tunawahamasisha wananchi wapande pilipili, lakini pia waweke mizinga ya nyuki.
Eneo ya jamii. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba hicho kifuta machozi au kifuta jasho kinawaishwa, kwa sababu kuna tabia ya kuiweka mpaka hata mtu anakuja kupewa ameshasahau na maumivu aliyoyapata?
Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu wa fedha tumetenga bilioni 2 kwa ajili ya kulipa kifuta jasho. Nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, kifuta jasho cha aina yoyote ambacho kinatokana na uvamizi wa tembo serikali itakilipa.
Mary Masanja, naibu waziri wa Maliasili na Utalii. Tukibakia huko Dodoma, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amesema malipo yote yanayotokana na faini yanatakiwa kupitia kwenye mfumo rasmi, ikiwemo kutolewa risiti za kielektroniki, yani EFDs. Naibu waziri Masanja ametoa kauli hiyo bungeni alipokuwa akijibu swali la msingi la Joseph Kakunda, mbunge wa Sikonge, ambaye alitaka kujua ni kwa nini serikali haitumii risiti za kielektroniki inapotoza faini za kuingia mifugo kwenye hifadhi zilizopo Sikonge.
Tatizo langu liko kwa nini mtozaji wa faini asipewe posi maalum ili atoe risiti halali badala zile za kuandika kwa mkono? Hilo la kwanza. La pili, kwa nini serikali isitoe mwongozo kwa halmashauri na WMA zote ili fedha zilipwe kwenye control number maalum benki badala ya kubeba kwenye mabegi na kwenda kulipia polini?
Mheshimiwa Spika, swala analoliongelea Mheshimiwa mbunge ni kwenye hizi jumuiya za hifadhi ya wanyamapori ambazo zinasimamiwa na serikali za mitaa kupitia halmashauri, na tunazielekeza sasa halmashauri kwa kuwa fedha zake za jumuiya hizi zinakaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, waangalie sasa utaratibu wa kuhakikisha kwamba malipo yote yanayotokana na fine yapitie kwenye utaratibu wa serikali, yani EFD. Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa mwongozo tulishatoa na utekelezaji wake unaendelea kufanyika, isipokuwa usimamizi tu kama ambavyo amesema Mheshimiwa mbunge kwamba imeonekana kwamba kuna wananchi wanabeba fedha kwenye mifuko. Tunatoa maelekezo sasa kwa halmashauri ambazo zinasimamia hizi jumuiya kuhakikisha kwamba usimamizi wa fedha za serikali unapitia kwenye mifumo ya TEHAMA iliyoainishwa na serikali.